Hello?
Kariuki.
Yes.
Habari gani?
Nzuri sana.
Hebu tuambie eti nini ilitokea?
Ni mke wangu, yani wakati alikuja akiwa mgeni, alikuja kwa boma, alafu ni kama kwao hakuwa amefundishwa mtu huwa anatii wazazi ya upande wa kwa kina kijana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ya akakuja akakaa kama penye amekuja akasahau ni kwa boma ya wenyewe amekuja, akatake advantage ama juu alikuwa amesetiwa free, akakaa kama mwenye sasa ako free kwa kufanya kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Mzazi akiongea jambo yani anakaa ni kama amheshimu mzazi kwa matamshi. Akiambiwa afanye mambo yake, kama nikimwambia ende shamba anakataa, anasema ataenda shamba akimea mkia.
Mm.
Sasa mambo kama hiyo sasa, alafu baadaye kunaanza kuongea na mwanaume mwingine kwa simu, akimwambia huyo mwanaume hata bado sitaki mambo yako, unanidanganya danganyanga tu kila siku.
Mm. Mm.
Nikamuuliza kwa
Okay, kwa hivyo alikosana na babako kivipi? Alikuwa anaongelesha babako vibaya, eh?
yani walikosana kulingana na tabia zake ndo zilifanya wakosane na babangu.
Okay, kwa hivyo vile alienda baba amekataa arudi.
Babangu amekataa arudi.
Na wewe unataka arudi.
Na mimi nataka arudi, na sasa wanaona ni kama anakuja atakuja kuniua kwa sababu alikuwa anataka kuchoma nyumba tukufe sisi wote pamoja na watoto.
Mm. Kwa hivyo ikiwa ni huyu ni mwanamke wa hiyo tabia, mbona unataka kurudiana na yeye?
Sina choice ingine, yani mi sioni kama mi sitaki msichana mwingine, namtaka tu yeye.
Unataka tu huyu ambaye anataka kukuchoma kwa nyumba.
Juu amejaribu kuomba msamaha babangu, hata wazazi wake wamejaribu kumwomba msamaha babangu, lakini babangu ameshikilia tu ati kama atarudi tuame kwa compound tuwe tuishi kwa boma ingine, yaani tuende tukomboe tuishi kwa boma ya kukomboa.
Mm. Mm. Kwa hivyo umeleta hii patanisho ili tupigie babako akubali huyu msichana arudi. We, kwa sababu wewe unataka arudi. Hauna choice nyingine. Na mko na watoto na yeye?
Tuko na watoto wawili vijana
Hawa watoto wako wapi?
wako naye huko penye yako Nandi.
Oh, alienda Nandi Hills na hawa watoto. Okay, kwa hivyo unataka uongee na baba kabla ya kuongea na msichana arudi. Na msichana naye yuko tayari kurudi?
Ako tayari, hata wazazi wake wamejaribu kuomba msamaha, yeye mwenyewe amejaribu kuomba msamaha, hata mimi nimejaribu kutumia hadi wazee wa kijiji wamuombe msamaha, yani wamuombe msamaha kwa niaba yangu, lakini sasa ameshikilia tu hivyo, hataki arudi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ndo mimi nilikuwa najaribu tu mwenyewe muongee na yeye, alafu mumwambie tu hata kama hatakuja, yani akuje tu akae tu kwa boma, mkubalie tu akuje tu akae, hata kama hakuna maneno, yani akae tu kwa mlango tu, hata kama watashughulika na yeye, mi tu nikuwe tu na yeye.
Mm. Mm. Haya. Okay. Haya, shikilia hapo basi, tutafute mzee ili uongee naye na muone kama mtaweza suluhisha hii kesi yako, sawa?
Asante.
Usikate simu tafadhali, tulia hapo kidogo, tunatafuta mzee, eh?
Sawa sawa.
Haya.
Halo.
Halo Bwana Ndung'u.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radiojambo hapa Nairobi.
Ehe. Ehe.
Kuna kijana wako ametutumia SMS hapa.
Ehe.
Anasema eti mmekosana kidogo kwa sababu umekataa arudishe bibi yake.
Ehe.
Kwa hivyo angependa labda kukuomba msamaha ili ukubali huyo mke arudi.
Okay, ile kitu iko siwezi kubali bibi arudi, sababu kulingana na vituko vyenye alikuwa anafanya kwa nyumba. Kuja vituko vyenye alikuwa anakuja kwa nyumba, fanya kwa nyumba mpaka anagonga matoke ni ya simu ya stima,
Anagonga token ya stima.
yani nini kitu sanduku ya stima,
Oh, ile sanduku ya stima, ile ya mita.
ya mita box.
Anagonga kwa nini?
Yani akitaka kwenda kwao, huyo bibi anakuwa kama mwenda simu kila wakati anataka kusema, anasema apewe transport ya kwenda nyumbani,
Ah, analeta kisirani.
aende kwao dakika hiyo hiyo, hakuna kugojea,
Yaani hata ngojei watu waongee na hata asemi anataka kwenda kwa nini?
dakika hiyo hiyo. Sasa Jana atafute bibi mwingine aoe.
Atafute tu mwingine aoe.
Sababu niliona kama anafukuza mpaka bwana yake na rungu.
Anakimbiza Kariuki na rungu.
Anafukuza yeye na rungu mpaka anazuiwa na ndugu yangu mdogo.
Wakiamua kwenda kuishi kwingine?
Kama anataka bibi, sababu sijui penye walipendania, aende akomboe nyumba achukue bibi yake wakae, lakini sio kwangu.
Haya, Kariuki.
Yes.
Unasikia vile mzee anasema?
Nasikia.
Haya, ongea na mzee.
Halo?
Halo.
Habari ya leo?
Salama sana.
Nilikuwa nasema
Ehe.
umwache tu ya akuje tu, hata usishughulike na yeye tu, ya akuje tu akae tu, alafu umwangalie tu vile atakaa.
Unajua huyo bibi yako wanakuwa na kiburi sana, sababu tunakumbuka akikuja nyumbani ukimpea simu aongee na mimi hawezi ongea. Nataka nikuulize, hata akirudi hiyo nyumba nani atapeleka mali kwao?
Ndio nasema
Ehe.
umwache tu ya akuje. Unajua mtu hata anaendanga jela akiwa mwizi, lakini anarudi akiwa pasta.
Nataka nikuulize, hiyo ni mara ya ngapi?
Umwache. Ni safari mingi lakini ni safari mingi lakini umwache tu ya akuje akae tu, hata umwangalie tu, hata usishughulike na yeye ama ushughulike na mambo yetu.
Ni mara ya sasa.
Wewe umwache tu ukuje, kulingana vile atakuja kukaa ndio itasema kama ni mtu ataishi ama sio mtu ataishi. Umwache tu yeye, umupatie tu last chance.
Sasa hizi ni safari ya tatu.
Na si unaona hata wazazi wake wamejaribu kuongea na wewe, hata yeye mwenyewe amejaribu kuongea na wewe, anasema tu msamee tu juu hata saizi watoto ni wagonjwa, amepelekwa hospitali mara tatu na haponi huyo mtoto mkubwa, na sijui ni nini inakula watoto. Watoto wote wamekuwa wagonjwa mwezi mzima, wanarudishwanga hospitali kila siku na ijulikani ni nini inauma watoto.
Sasa niulize, nataka nikuulize, hiyo bibi yako sasa wewe unamtetea hiyo kiburi amemaliza. Mimi kama mzazi, sababu hataki kuongea naye, hiyo kiburi amemaliza.
Amemaliza kwa sababu hata si hata yeye mwenyewe ndio mnaongeanga na yeye, alafu hata mama yake na hata mimi naongeanga na wazazi wake nawaambia maneno vile iko, na wamesema hawezi rudia tena, hata yeye mwenyewe amesema hivyo, na tumeongea hata na wazazi wake, hata na mandugu zake wameniambia tu ni mara ya mwisho tu, wacha tu akuje. Kama yeye mwenyewe ako na akili atakuja kutulia kwa mlango. Wewe akuje tu na awachwe tu, umwangalie tu, wakae tu vile yako tu.
Sasa nataka nikuulize,
Nauliza tu.
Unajua, wakati ninasema unajua wewe ndio ninakinga, mimi najua ninasikika Kenya mzima, lakini sasa acha nikuambie, enda akuje na madawa kutoka kwao. Unajua wewe huoni makosa yenye tunakukinga.
Hawezi kuja na si hata wewe utakuwa ukiona vile maneno iko.
Okay, we Kariuki, kile babako anakuambia ni kwamba ameona huyu msichana na ameona tabia zake na anajaribu kukukinga wewe kama kijana wake, lakini wewe huoni hayo mambo yote, wewe unampenda tu.
Amwache tu akuje tu.
Okay, kwa hivyo mzee,
Halo.
sasa wewe umesema ikiwa wanaweza ishi kwingine ni sawa, lakini sio kwa boma yako eh?
Sababu kulingana na ile mambo ninajioneaga, huyo bibi yake anakaa saa ingine kama mwenda simu. Na sasa mimi hiyo mambo ndio nafanya ama wawache, hata kama wanipee miaka 2 nifikirie mambo yake.
Okay, Kariuki, una uwezo wa kutafuta nyumba kwingine uishi na huyu mke wako, kwa sababu wewe unasema unampenda, unamjua na amebadilika,
Kwa saizi ni ngumu, lakini angemwacha tu akuje tu amwangalie tu vile atakaa mara ya mwisho tu, last chance.
lakini amekataa. Sasa tufanye namna gani?
Baba,
Halo.
ungempatia tu mara ya mwisho tu akae tu kwa mlango tu muone tu vile yako tu, kulingana vile atakaa tu utakuwa unaona labda atakuja abadilishe tabia na mara ya mwisho tu, si ati mara ingine tena tusema mara ingine mara ingine. Hata yeye mwenyewe ameona. Unajua ile wakati zingine anaendanga tu kimchezo mchezo tu, unamwambia akae, anaenda anakuja tena anaenda. Lakini hata saizi yeye, hata mimi sijai, amesalienda mwezi wa 11 wa last year na sijai mtumia hata shilingi moja. Anaenda
Bwana Kariuki, tulia, mzee aongee kwa sababu nataka kumaliza. Kwa hivyo mzee, unasemaje maneno ya mwisho? Amelia tena, umkubali?
Mimi sijakubali, mimi nasema nipewe miaka 2.
Haya.
Ulipewa miaka.